Kwamba mazungumzo kuhusu swala la BBI yameanza kuwa moto sana katika taifa letu la Kenya. Na kwa hivyo ningependa kuuliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aweze kuhakikisha kwamba amepanga tarehe tena ya uharaka sana kuweza kupokea ripoti hii kutoka kwa timu ambayo tayari ishafahamisha taifa kwamba iko tayari kupeana ripoti hii. Hii ni kwa sababu ikiwa ripoti hii itachukua wakati mrefu sana kuweza kuitoa, itaanza kuleta cheche za kisiasa na itaonekana kwamba ni ripoti ya kisiasa wala sio ripoti ambayo inatakikana kuleta mwelekeo kwa taifa la Kenya na kusaidia taifa la Kenya kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo ndio ili joto hili liweze kupungua, kuna umuhimu kwamba rais aweze kupokea ripoti hii, kamati ambayo iliandaa ripoti hii pia iweze kuhakikisha kwamba imeitoa kwa haraka, ndio na sisi kama Wakenya tuweze kupata nafasi. Cha msingi ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba wakati ripoti hii itakapokuwa imetoka, ni vyema wananchi watukufu wa Jamhuri la Kenya waweze kupewa nafasi ya kuweza kuisoma na kuichambua kwa kina na wajue yale ambayo yameandikwa katika ripoti hii ni maswala aina gani. Ningependa kuuliza wanasiasa na ningependa kuuliza pia commentators na wale wengine ambao hutoa maoni kuhusu masuala haya waweze kupeana nafasi wananchi wa kawaida, mwananchi yule ambaye yuko kule mashinani aweze kuisoma na kuielewa karatasi hii. Na wakati labda mwananchi atakapokuwa amemaliza kuisoma na kuna mambo fulani ambayo hajaweza kuielewa vizuri, ni vyema pia wale ambao ni wahusika wakuu waweze kuandaa vikao na kuelimisha wananchi kuhusu karatasi hii. Haitakuwa vyema na sitapenda kusikia yale masuala ambayo tunayasikia kila siku, eti fulani na fulani kama amesoma hiyo karatasi basi sisi tunaunga mkono. Nataka niulize taifa, niulize Wakenya wote kwa jumla kwamba hii ni karatasi ya muhimu na bila shaka huenda kwa kiwango kikubwa ikageuza labda jinsi ya utawala unavyofanyika hapa Kenya. Kwa hivyo tafuteni wakati karatasi ikitoka tu isambazwe kwa lugha zote mbili, ya Kiswahili na ya Kiingereza, ndio yule ambaye hawezi kusoma na kuelewa Kiingereza vizuri aweze kuielewa katika lugha ya Kiswahili. Na tuisome, tuielewe, tuangalie kama kuna masuala yote ambayo yanastahili kujadiliwa, tuyajadili katika ngazi ya kitaifa, lakini tusipelekwe kwa misingi ya kisiasa ama mirengo ya kidini ama masuala mengine kama yale. Ukweli wa mambo ni kwamba bunge na hata wananchi katika sehemu tofauti wamegawanyana kwa sababu ya karatasi ambayo hata hatujaona. Nataka tunulize bunge liwe kitu kimoja. Bunge hasa na wabunge ambao wako ndani ya bunge wapeane nafasi wananchi ya kuweza kuisoma karatasi hii wakati ambapo ripoti imetoka. Nasema hivi kwa sababu wabunge wakichaguliwa ni wabunge ambao wameenda kuwakilisha wananchi. Kwa hivyo waache wananchi wasome wenyewe ripoti, alafu baada ya kusoma ripoti bila shaka watatoa mapendekezo yao kwa wabunge ambao wako ndani ya bunge, na wabunge watachukua yale mapendekezo yao na kwenda kuona ile ripoti wataweza kuiboresha namna gani wakati itakapofika katika bunge, ama wataweza kuikataa, lakini kwa misingi gani, na wala sio tu wa maoni yao kama wabunge kuenda matangani, kuenda wapi na kuanza kuambia watu hii ripoti ni mbaya. Ni ripoti gani ambayo ni mbaya ambayo sisi kama wananchi hatujaiona na tukaanza kuisoma?